Si hayo tu, mkazi wa Chukwani Maimuna Saidi amejeruhiwa vibaya kwa kuchomwa kisu katika sehemu mbalimbali ya mwili wake na mke mwenziwe anayejulikana kwa jina la Khadija Shabani. Mwandishi wetu Mwanaisha Bakari na taarifa zaidi.
Mwanadada Maimuna Saidi Suleiman mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Chukwani, juzi ilibidi awahishwe katika hospitali ya Rufaa Lumumba kwa ajili ya matibabu baada ya kujeruhiwa kwa kisu sehemu mbalimbali za mwili wake na mke mwenzake aliyefahamika kwa jina la Khadija Shabani Ali mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Chukwani. Mawio imezungumza na majeruhi huyo na kueleza ilivyokuwa.
Ilikuwa niko katika matembezi na mume wangu, wana kikao, tukamaliza kikao tukarudi kwenye gari. Sasa kurudi kwenye gari, mimi ule bwana sikujua kwamba kashawasiliana na mkewe, kashamfahamisha pale tulipo, mke mkubwa yani. Kamuuliza vipi huyo, anaambia wewe endesha tu, acha ingie. Tukaingia mle ndani ya gari ya mume wangu yani, nilikuwa ndo naendesha mie. Tukaenda zetu nyumbani. Kwenda nyumbani tulimpakia mtu tukamshusha njiani, yeye akakataa kushuka. Baada ya hapo mimi nikaenda zangu nyumbani. Kwenda nyumbani yule bwana akashuka kwenye gari na yeye hakutaka kushuka, huyo mke mkubwa. Badala ya hapo mimi nikamwambia shuka, toka, sitaki ugomvi ndani ya nyumba yangu, kwa sababu alikusudia shari. Baada ya mimi kumpa mgongo ndo akaanza kunichoma visu vya mgongoni, kumwelekea ile anaanza kunipiga visu vya usoni, vichwani, namzuia ndo akanijeruhi humu mikononi, napiga makelele, mume wangu yupo ndani.
Baadhi ya wanafamilia ya Maimuna wanaeleza kusikitishwa na tukio hilo.
Hichi kitendo kilichofanyiwa mdogo wangu kimetuathiri sote katika familia na tuna masikitiko makubwa.
Hili jambo limeniumiza sana tena sana, kutupigia ndugu yetu bila sababu. Hali mbaya sana tena sana, maana toka alivyotokea ya matokeo kapata fahamu kwa siku ya pili, visu vimempata kweli usoni, mwilini, mpaka migongoni mote kashonwa.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, mtuhumiwa Hadija alikuwa anashikiliwa katika kituo cha polisi Mazizini. Nikiripoti kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Habari zenu ndugu zangu jamani, habari za mchini mchini. He, hii ndo hali iliyokuweko kwa sasa dada. Hey. Jamani, Zanzibar njema atakaye aje, Zanzibar njema ukiwenza uje. Haya, mnataka ukiwenza, unataka kutolewa vidole bibi na mikono na macho na uso. Mimi mwenzenu ndo nishakatwa shikio, shikio sina, lakini nina viungo vyangu vyote. Kuna wenzangu washatolewa uso, nyuso, mikono, vidole dada, kisa nini? Udude. Siyajui lo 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 lo. Huyo bwana anagombaniwa na uboa dhahabu au naomba kuuliza ana uboa dhahabu au uboa wake numbe kwa asali? Maana si kwa mabisu hayo. Lo, kwenda kumchana mwenzake kama hivyo, mabisu kila sehemu. Ha? Madole yamejaa manini yale mapiompio. Lo lo lo, siji Zanzibar hiyo. Sije nikakata vidole bibi na mikono. Eh? Kama kamshona mwenziwe na mabisu nakwambia kama haitizamiki jamani, jamani. Siku hizi mwanamume akikufuata nataka kukuoa, muulize una mke. Kama ana mke we full stop jamani, we komesho jamani, ukiwenza haufai. Ukiwenza hali hii ya kuchinjana namna hii haufai, ukiwenza huu hamna jamani, sio kwa mabisu hayo. Ah, kadada. Jamani, bora tuendelee kuwa wari wa dawa eh? Tuendelee kuwa wari wa dawa jamani, tuendeleeni kuwa wari wa dawa. Bibi bwana akija nataka kukuoa, una mke na mke na wake wawili na mke mmoja, usikubali. Kitakachokwenda kutokezea ndo hicho, mabisu kwenda mbele. No, kajua kumuumbua mwenzie bibi. Haya, mwenzake sasa hivi hawezi kushika chochote, maana kwa hivyo visu vilivyompata bibi, vidole vyote kavimaliza, mkono kaumaliza kwa mabisu. He, huo uso ndo usiseme bibi, mabisu mote kama yote mgongoni lo. Kajua kumuumbua mwenziwe. Ukewenza uwe komesho jamani, uwe komesho hali hii. Haya, anataka ukewenza naingie, anataka ukewenza naingie bibi, mabisu anamsubiri. Uko Zanzibar kumekuwa kama kumefunguliwa machinjioni kwenda kuchinjwa mwenzake hali hii. Kumefunguliwa machinjioni, naomba kuuliza kuna machinjioni huko? Maana watu mara tukate mashikio, mara Watu wakata vidole kama hivi mnavyoviona, vidole vyote bibi vimejaa maplastic. Ukiweza jamani, mliokuwa hamjaolewa msiolewe, mliokuwa hamjaolewa msiolewe, hali hii msiolewe, waacheni watu na waume zao. Waacheni watu na waume zao bibi. Ukaingia kwenye ndoa bibi kwa heri, inakuja kukukuta shari kama hiyo bibi ya mabisu bibi, machinjioni, mambo ya kupeleka na machinjioni bibi. Kama mwari wa dawa bibi, endelea tu kuwa mwari wa dawa shoga yangu, subiri riziki ya mume wa peke yako. Wanaume wako tele, mabichi boy walikuwa wajaoa wako tele, wako tele. Unaenda kumtafuta mwanamume ana mkewe, ukewenza shoga yangu, mabisu kama hivyo namna hiyo, kafanywa nini? Hata mie sijakatwa kama hivyo, nimekatwa vile vinini vile vinini vinaitwa hizi ndewe zile za masikio ndo nilokatwa mie. Huyu mwenzake kaenda kummaliza, kammaliza wote. He, jamani, ukewenza uwe full stop jamani. Ili iwe fundisho, mnataka kuingia kwenye ukewenza muangalie huu. Muangalie huu, hili ni somo kwa wanawake wengine mnataka ukewenza. Mpo? Sasa ukijifanya wewe Juta unataka kuingia kwenye ndoa ya ukewenza, ukijifanya wewe Juta unataka kuingia kwenye ndoa ya ukewenza, jiandae na machinjioni. Chinjioni bibi, mambo ya chinja chinja. Lo lo lo. Bora usiolewe shogangu, we mwari wa dawa maisha. Mambo ya kuchinjwa vidole bibi, uso, kutolewa hichi, kutolewa kiungo hichi, kuchinjwa mgongo bibi. Si hati yake bibi, kamfanya mwenzake kama ng'ombe, nyama ya ng'ombe bibi. Kamchinja chinja mote, hajambakisha hali hii. Kwenda kumchinja mwenzake hivi ndo nini? Maana utajiuliza huyo bwana ana ubwa wa dhahabu ama ana ubwa wake umepakwa asali, kwenda kumchinja mwenzake hivi, mke mwenziwe hivi kweli? Hivi kweli shoga yangu akamchinja mwenzake hivi hali hii?
Kamchinjaje?
Kamchinja hivi, hii ndio mikono, subiri nikuoneshe na sura shoga, kamchinja mwenzake. Bwana yeye ndio anagombaniwa. Sio ana ubwa wa dhahabu ndio najiuliza ana ubwa wa dhahabu au almasi? Siaji nyie. Bora mwenzangu kama hujaolewa usiolewe tu, uwe mwari wa dawa maisha. Hali hii unasema mwenyewe ndo ninaingia kwenye ndoa naenda kustirika, kumbe unakwenda machinjioni dada yake. Machinjioni. Maana si kwa kuchinjwa kule. Lo! Mimi nilizani kamchinja usoni tu na vidole bibi na mgongo na mikono ala. Siyajui. Lo! Zanzibar njema atakaye aje. Sasa nenda kaolewe ukewenza ukione cha moto. Kaolewe ukewenza ukione cha moto dada. Kama ninakuona shoga yangu. Tunasubiri tu picha ukishakuwa kwa hospitali ndio wapigaji picha pale wanakuwa wote washasogea. Tunasubiri picha za mitandaoni. La, machinjioni kama vile mtu anaenda kumchinja mwenzio kama kisa nini? Kisa nini? Tunataka kutuongee kisa kitu gani? Hata mtu anamchinja mwenziwe namna ile kisa kitu gani? Na kumchinja mwenziwe kama ng'ombe. Hatari hakujiki Zanzibar. Aka dada naogopa. Sipakanyage bibi.